Gamondi aliwashika wapi Simba, Oscar? Japo umetueleza Simba walikwama wapi. Tuangalie upande wa pili hao walioshinda 5-1. Wapi waliwashika Simba?
Nadhani shida kubwa sana ya Simba katika kipindi cha hivi karibuni ni kumreplace Jonas Mkude. Bado ukiniuliza mimi, shida kubwa ya Simba inaanzia kwenye kumpata kiungo hodari ambaye ana uwezo mkubwa wa kuwalinda mabeki hawa wa nyuma, lakini pia kuiunganisha timu na idara ya ushambuliaji. Wakati Simba imekuwa na Jonas Mkude akiwa prime kabisa, yuko moto, shida hizi ambazo nazipitia siku za hivi karibuni Simba hakuwa nazo. Tangu Jonas taratibu alipoanza kupungua ubora, Simba bado hawajampata mtu wa kumreplace Jonas Mkude. Sasa nadhani kwenye mechi kama ya jana mwalimu angeweza kuitreat tofauti. Wale center backs wa Simba, Che Malone pamoja na Henock Inonga, kimtazamo mimi naona ni kama wachezaji wanaofanana. Yaani wana sifa nyingi sana ambazo ziko sawa sawa. So I thought mwalimu angeweza kuogopa na kuiheshimu Yanga, na jana angeweza kuopt kuja kitofauti. Kwa mfano, pale kwenye ukuta wa Simba kuna mtu anaitwa Kennedy Juma. Kennedy angeweza kupea na mtu kama Che Malone. Na walau angeweza kumconvert Henock Inonga akamsogeza hata hapa juu kwenda kucheza dimba la chini. At least ungeleta uimara mkubwa kwenye kukabiliana na Yanga hii ya kina Max Nzengeli, kina Stefano Aziz Ki pamoja na Pacome. Na ndio maana kuna muda ukitazama unaona Yanga kama wako wengi, na hasa wanapo unasa mpira, kwa sababu wana wachezaji watatu offensive players ambao wanahitaji quality players ya watu ambao hususan wanaocheza juu ya wale ma center back wawili. So nilidhani kocha Robertinho angeweza kuwa muoga kidogo kwenye kucheza na Yanga na kuongeza mtu mgumu mwingine kwenye midfield. So kwa kumkosa huyo, to me ndiko ambako shughuli yote ilianza kuharibikia hapo.
Okay.
Yeah.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.